Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania Bara, klabu ya Dar es Salaam Young African walikuwa na mchezo kwenye uwanja wa Chamazi ambao ulikuwa ni mchezo wa NBC Premier League. Kwenye mchezo huo klabu ya Yanga wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo liliweza kufungwa mnamo dakika ya 86 na mchezaji kutoka Zanzibar Mudathir Yahya. Mudathir Yahya tunajua ni mchezaji ambaye ni kiungo ambaye mara nyingi huwa anapenda kushambulia sana na kupesi kwa nguvu. Ameweza kufunga goli hilo ambayo limeweza kusababisha na kurudisha morali kwenye ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, kwa sababu tayari matumaini ya upande wa mashabiki wa klabu ya Yanga yalikuwa ameshaanza kupotea, ambayo ikapelekea baadhi ya mashabiki kuanza kukata tamaa na timu yao, na hii yote inakuja ni kutokana na kukosekana kwa mchezaji wao ambaye ni tegemeo Aziz Ki. Kama tunavyojua kwamba mchezaji huyo kwenye mechi ya hivi karibuni hayupo kutokana na kuwepo kwenye mashindano ya Afcon ambayo yanaendelea nchini Ivory Coast, na tunajua kila mmoja. Lakini mara baada ya kutolewa Aziz Ki bado alikuwa hajawasili nchini Tanzania, alipewa muda ambao ilimpa yeye kwenda kujiunga kwanza na kambi ya wenzake nchini Burkina Faso, kisha ndio atakuja kujiunga na kambi ya wenzao hapa jijini Dar es Salaam na klabu ya Yanga. Na baadhi ya wachezaji pia wanakosekana ndani ya kikosi cha Yanga, tunazungumzia Baka pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, miongoni mwa wachezaji ambao pia bado hawapo kwenye kikosi, na wachezaji mwingine ni kama Okra ambaye aliweza kusajiliwa bado yeye anasumbuliwa na majeraha. Ni wachezaji ambao bado hawajaweza kuungana na kikosi. Kwa hiyo kunaonekana kwenye upande wa ushambuliaji kuna mapungufu ambayo yapo ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, na hasa hasa kukosekana kwa mchezaji Stephane Aziz Ki ambaye ni mchezaji muhimu sana kwa upande wa klabu ya Yanga, sababu ndio kinara wa magoli kwa upande wa klabu pamoja ndio kinara wa magoli kwa upande wa wafungaji wa NBC Premier League. Huwezi kutaja wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye awamu ya kwanza kwenye dirisha dogo ambalo limepita ni mchezaji Stephane Aziz Ki ambaye kwa hivi sasa bado hajarejea ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wamekuwa wanakuwa na wasiwasi kutokana na namna timu ambavyo inaonekana inaanza kustruggle kupata matokeo. Kwa wengi wanasema labda tusubirie Stephane Aziz Ki aweze kurudi, kwa sababu timu sio kusema haichezi vibaya, timu inacheza vizuri, lakini inavyoonekana upande wa ushambuliaji bado kuna changamoto kubwa sana kwa upande wa timu ya Yanga. Pamoja na kuja kwa mchezaji huyu mpya Joseph Gandye, bado changamoto imekuwa ni ile ile kwa upande wa Yanga kwa nafasi za kumalizia za ushambuliaji. Na pia kuna muda huo wanategemea mchezaji Pacome kuweza kumsaidia Aziz Ki kumalizia nafasi za ufungaji, lakini huwezi kumtegemea Pacome kuweza kufunga kwa sababu angalau timu inatakiwa kuwa na mshambuliaji ambaye atakuwa ndio mtu wa kuamua achezeshwe na viungo. Lakini kwa upande wa Yanga kwa hivi sasa inaonekana ni tofauti, timu yao inategemea sana uwepo wa Aziz Ki kuweza kumaliza wapinzani. Kwa kikubwa tu mfuatiliaji wa Home Sport ni kuendelea kutufuatilia sisi The Home Sport ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari za kimichezo ambazo sisi The Home of Sport tutakuwa tunazichapisha ndani ya ukurasa wetu wa YouTube, na usisahau kuweka notification on ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu punde tu tutakapokuwa tumezichapisha kwenye kurasa zetu za mitandao.